Habari ya kutwa nzima leo, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, tupate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa mtaa wa Mbezi Msumi wameiomba serikali kuifanyia marekebisho barabara ya Mbezi Makabe ambayo imeelezwa kuharibika vibaya kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha, magari makubwa kushindwa kupita. Wakiongea na EATV, wananchi hao wamesema hata nauli za mabasi ya daladala yanayopita barabara hiyo zinapanda maradufu hadi kufikia shilingi 2000, jambo ambalo kwa mwananchi wa kawaida amekuwa akishindwa kumudu.
Mfano mwisho hapa kwa mda ukienda huku pindi mvua ikinyesha, kila mtu lazima atembee kwa mguu, kwamba mwenye bodaboda, mwenye gari, wote lazima mtembee kwa mguu. Na kwenda huku nako mvua ikinyesha hali ni mbaya, kwa hiyo bodaboda zinatumika lakini kwa shida. Ndio magari mengine hayaendi, madogo makubwa, ina maana kwamba basi ndio itakayopita, lakini kwa shida. Na mvua ikinyesha, mfano ikifika usiku, inabidi hamna usafiri.
Unakuta nauli ya bajaji ni shilingi 600. Ya bajaji ni shilingi 1000. Nauli ya daladala ni 600, lakini inapofika kuanzia saa 10 mpaka saa 6 usiku nauli inatoka kwenye shilingi 1000 mpaka 1500.
Tuendelee na Kurasa. Wakulima wa zao la vanila katika wilaya ya Bukoba mkoani Kagera wamefanya kikao kwa ajili ya kuweka mipango ya awali ya kuanzisha chama cha ushirika wa zao hilo AMCOS kwa lengo la kukabiliana na tatizo la ukosefu wa soko la uhakika na bei isiyoeleweka ya vanila. Wakizungumza na EATV wakati wa kikao hicho, baadhi ya wakulima wa vanila wamesema kuwa wanunuzi waliojitokeza katika msimu huu waliwaambia watanunua zao hilo kwa kati ya shilingi 3000 hadi shilingi 15,000 kwa kilo moja ya vanila mbichi, lakini mpaka sasa baadhi ya wanunuzi hawajajitokeza.
Kwa hiyo tunaomba serikali ituangalie kwa jicho kubwa, ili na sisi wakulima wa vanila tuweze kutoka kimaisha, maana tumekanyagwa sana. Ukiangalia bei ya mwaka jana ilikuwa shilingi 30,000, kutoka mwaka 2018 17 huko ilikuwa shilingi 150,000, lakini inaposhuka mpaka 3,000 ina maana hamna kitu kwa mkulima.
Wakati hasa pale maua yanapoanza kutokezea, huwezi kutoka kwenda sehemu yoyote. Kila siku upo shambani kwa ajili ya yale maua, kila siku upo shambani kwa ajili ya maua.
Haya makampuni yanayonunua vanila nayo kwa hivi sasa, serikali jameni, muyatizame.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa Magomeni katika jiji la Dar es Salaam wameipongeza serikali kwa ujenzi wa barabara za mtaa katika maeneo mbalimbali, swala ambalo linarahisisha shughuli zao za maendeleo. Wakizungumza na Kurasa, wamesema kuwa mamlaka husika inapaswa kuangalia pia utaratibu wa kuweka matuta pamoja na alama za pundamilia ili kuwasaidia watembea kwa miguu.
Kwa upande mwingine na mimi naona kwangu inasaidia kama hapa wametutengenezea, lakini kikubwa tulikuwa naomba matuta. Matuta tokee matuta kwa sababu watoto wanavuka sana hapa, wanagongwa gongwa, ajali zinatokea. Kama inawezekana ikitokea watuwekee hata taa hapa kwa sababu imeshakuwa barabara kubwa.
Ningeomba katika idara hizi za michepuko waweze kutuwekea na kama watuwekee zebra, watuwekee vitu kama zebra, kwa sababu kuna watoto wanaenda shule, eh? Wewe kwenye muunganiko kama huku unakuta bodaboda anakuja kule mbio, huku gari inakuja. Sasa inaweza kuleta maafa kwa wakati mwingine, lakini vinginevyo pia kama hawajaweka zebra, lakini kuwe kuna taa za kuruhusu gari za huku na zebra za kupita raia.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, lakini kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuiandaa Kurasa, jina langu naitwa Donald Mtani. Endelea kutazama vipindi bomba na makini kutoka hapa Tinga namba moja kwa vijana, EATV.
Kurasa.